Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda huu natamani nizungumze na mtu mmoja ambaye amekata tamaa, haoni mbele, haoni nini cha kufanya. Muda mwingine huenda hata umejificha, hautamani watu kuwasikia wakizungumza jambo lolote, hautamani kuona watu wakikushirikisha jambo lolote, hauamini tena mtu yoyote. Ninakumbuka kuna baadhi ya watu ambao ni rafiki zangu wamekuwa wakipitia mazingira mbalimbali, wameumizwa kwenye mahusiano, wanasema simwamini tena mtu, simwamini tena na wala sioni mtu yoyote wa kuniambia ukweli, watu wote sio wa kuaminiwa. Sikia nikwambie ndugu yangu, watu wote sio wa kuaminiwa, lakini yupo Mungu wa kuaminiwa. Wekeza kwa Mungu, Mungu atakuinulia watu sahihi kwa ajili yako. Wekeza kwa Mungu, Mungu atakuinulia watu ambao watasimama pamoja na wewe. Naomba nikupe habari moja kutoka kwenye Biblia, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, utakuja kukutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Ukisoma habari za Daudi kuanzia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16, utaona Mungu anamuinulia Daudi Jonathan, mtu wa kuandamana naye, mtu wa kumshika mkono kukimbia na yeye, mtu ambaye anamtetea na kumsemea mema wakati wengine wakimsemea mabaya. Wakati mfalme akitaka kumuua, mtu anasimama Jonathan, mtu ambaye roho imeandamana na Daudi. Ninakuombea wakati huu Mungu akakuinulie watu ambao roho zao zitaandamana na wewe. Wakati wa magumu watakuwa na wewe, wakati wa mvua na baridi kali watakuwa karibu na wewe kukupa joto. Wakati ambao hauoni nini cha kufanya, yeye Mungu atawainua watu, watakuelekeza na kukuzungumzisha na kukupa mwangaza na kuona wapi pa kufanya. Ninakuombea hiyo neema. Ni neema tu ndio itakayokusaidia wewe kuweza kukutana na hao watu sahihi, wewe kuweza kukutana na watu ambao Mungu amewaandaa, Mungu amewaweka, wana package yako. Kuna watu wamewekwa ambao wana package yako, wana vitu vyako, wamebeba kusudi lako, ambao hao Mungu anawatumia kulikamilisha lile kusudi pasina shida yoyote. Kama kuna mahali iliwekwa mitego ya wewe kuweza kuuliwa, kuweza kuumizwa, kuweza kujeruhiwa, hao watu wapo mahali hapo kwa ajili ya kusimama kifua mbele na kuhakikisha hudhuriki, na kuhakikisha hauumizwi, na kuhakikisha hauteseki. Kama ni wakati wa njaa, Mungu amewaweka hao watu kwa ajili ya wewe uweze kupata chakula. Naomba nikwambie hao watu wapo, usizitegemee tu akili zako, usitegemee mawazo yako. Hao watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Hebu soma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na hadi sura ile ya 18 utakuja kukutana na habari ya Eliya. Eliya alikuwa ni mtu ambaye anamtumaini Mungu kwa kiasi kwamba hana namna yoyote anaweza akafanya jambo lolote nje na kumtegemea Mungu. Eliya ikafika mahali Mungu anamwambia nenda Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane, nimemwandaa yule mwanamke atakulisha katika kipindi chote hichi ambacho hakuna chakula. Unajua haiwezi ka make sense kwenye akili za kibinadamu kwamba uondoke mahali eneo fulani uende eneo ambalo unajua lina ukame na hakuna chakula katika mji mzima, alafu wewe upate chakula kule. Kuna mtu Mungu ameshamwandaa, Mungu ameshatengeneza moyo, Mungu alikuwa ameshatengeneza moyo wa yule mwanamke mjane wa Sarepta kwa ajili ya Eliya, kwa ajili ya wa maisha ya Eliya, kwa ajili ya kumlisha Eliya katika kipindi chote ambacho nchi ya Israeli ilikuwa inapitia ukame, inapitia mateso, inapitia uhitaji, inapitia kuhangaika na kusongwa songwa. Mungu alikuwa amemwandaa, na hiki kitu ni cha ajabu sana. Ukisoma kwenye Biblia yako vizuri, yule mwanamke wa Sarepta, Biblia inaeleza ya kwamba hakuwa na chakula kingine chochote ila kile konzi tu. Biblia inasema alikuwa na konzi ya unga, kwa hiyo alikuwa na kiunga kiduchu, kiunga kidogo kwa ajili ya yeye. Anamwambia kabisa nabii Eliya kwamba nimebakiwa na unga kidogo, nile nikafe. Alafu mtumishi wa Mungu anasimama anamwambia, sikia nikwambie, hicho chakula ambacho ulitegemea wewe ule, naomba uniandalie mimi nile. Unajua sometimes inakuhitaji imani sana kuweza kumwelewa Mungu. Mungu amemwambia huyu mtu mmoja hapa hajui wapi atapatia chakula, huyu mtu mwingine hapa amebakiwa na chakula kidogo, alafu akitoe kwa mtu Ambaye hajui kitapatikana vipi, hajui kitatokeaje, alafu anaambiwa nipe nile, alafu Mungu atafanya. Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anayafanya, anataka kukuneemesha, lakini ili aweze kukuneemesha inakuhitaji utii ili uweze kuona mema ya Mungu, ili uweze kuona neema ya Mungu, ili uweze kuona mibaraka ya Mungu. Inakuhitaji utii tu, wala haikuhitaji nguvu, wala haikuhitaji mashindano. Inakuhitaji utii ili kuweza kuvuta mambo ya kimungu. Inakuhitaji utii ili kuweza kuyaona mema ya Mungu. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbe inakuhitaji utii ili kuweza kumwona Mungu katika ukubwa wake, ili kuweza kumwona Mungu katika mapana yake, ili kuweza kumwona Mungu katika kina chake. Hivi vitu vinahitaji wewe uweze kufanya maamuzi. Nikuombee neema ya utii wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya utii ikawe juu yako, neema ya utii ikawe juu yako. Watu sahihi wakawepo kwa ajili yako, watu sahihi wakakukimbilie. Mashariki ikalete, magharibi ikalete, kusini ikalete, katika jina la Yesu. Watu sahihi wakaje, watu sahihi wakaje kwa ajili yako na kwa ajili ya vizazi vyako, kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wa nyumba yako. Yasiwepo mabaya katika nyumba yako, zisiwepo hila katika nyumba yako, katika jina la Yesu. Ninakemea mabaya yote yaliyopangwa juu yako, ninakemea wasiwasi, ninakemea kutokuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.